Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Ndugu Nurdin Babu, Mheshimiwa Dasi wa wilaya ya Mwanga, mashehe wangu Anda na mashehe wote ambao mmehudhuria katika hadhara hii, lakini wanajumuiya wote, wananchi wa Kiislamu, wageni waalikwa, jeshi la polisi, wanahabari wote, natambua uwepo wenu. Kwa mara nyingine tena, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa mrakibu wa polisi Asia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ameweza kutujalia siha njema na hata tumeweza kukutana hapa leo katika siku hii ya Maulidi kwa ajili ya kumsifu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo nimesema, ninamwakilisha pia afande wangu wa RPC wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia mimi mwenyewe kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto nina mawili ambayo tunataka kushare na wazazi, lakini na hadhara yote ambayo mko hapa kwa lengo la kukumbushana. Sisi kama binadamu tumeumbwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza kusahau, jambo la pili mapuuza. Na ndio maana viongozi wetu wa dini kila siku, iwe misikitini, iwe kwenye sala Ijumaa, iwe kwenye sala ya Idi, yani lazima watukumbushe, kwa sababu wanajua tuna tabia ya kusahau lakini pia kupuuza. Na katika mapuuza ndo tumelipa hasa nafasi kubwa. Kwa hiyo nami naomba nikumbushie kuhusiana na masuala ya ukatili, kuhusiana na masuala ya malezi kama ambavyo mashehe wangu wamezungumza. Ninapozungumzia dawati la jinsia na watoto, ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambacho kilianzishwa mwaka 2009 kwa lengo la kuhudumia wahanga wa ukatili kwa namna ya usiri. Sote tunafahamu kwamba vitendo vya ukatili ni vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo inamuia ngumu mtu ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili akafika pale kwenye kaunta ya polisi na kuanza kujielezea kwamba nimebakwa au nimelawitiwa. Kwa hiyo serikali ikaona iko haja ukatili kwa namna ya usiri ili kwamba mtu aweze kuwa hukumiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tunapozungumzia dawati la jinsia na watu, inahudumia jinsi zote kwa maana ya wanaume na wanawake. Na ninaomba niongee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mashehe wangu na wanaume wote mlioko katika hadhara hii. Wapo wanaume ambao aidha na wenza wao au na familia, lakini hawataki kwenda katika ofisi zetu za dawati kwenda kuripoti. Sababu hasa ni, naweza kusema, zile tabia ambazo Watanzania tunakuwa nazo. Yaani toka utoto, mtoto wa kiume labda pale nyumbani anakuwa amecheza akijikwaa akaanguka akaanza kulia. Wote, iwe mama au baba, lazima utaenda nyamaza. Baba, sasa we unanidhalilisha, ujue unaniaibisha mwanaume mwenzio. Mwanaume aliagi, unaliaje sasa? Lakini tukirudi katika uhalisia, mwanaume hapati maumivu? Mwanaume anapata maumivu kama mtu mwingine yeyote anaweza kupata. Kwa hiyo mtoto anakuwa hivyo akijua kwamba aha, kumbe mimi ni mtoto wa kiume, sitakiwi kulia, ninatakiwa kusimama na kupambana. Lakini kiukweli si sahihi kwamba unapata maumivu. Kuna wakati mwenza au familia wanakufanyia vitu vya ukatili. Na tunapozungumzia ukatili, mtu yeyote anaweza kufanya ukatili na mtu yeyote anaweza kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo hata wewe mwanaume uko katika sehemu ya kufanya ukatili, lakini pia kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo niwaombe wanaume, wanababa wote mlioko hapa, usikubali kufa na tai shingoni kwa kusema tu kwamba mimi ni mtoto wa kiume, toka mdogo niliambiwa mtoto wa kiume ali, wakati kiuhalisia unaumia. Usikubali kufa na tai shingoni, usikubali kufa kiume. Mwingine anasema nitakufa kiume. Mashehe zangu hapo watanisaidia, kufa ni kufa tu. Hakuna cha kufa kiume wala kufa kikike, kufa ni kufa. Kwa hiyo mashehe, akina baba mlioko hapa, usikubali kufa kiume wala kufa na tai shingoni. Unapofanyiwa kitendo cha ukatili, tafuta sehemu sahihi.
Inawezekana kweli ukaona usiende dawati la jinsia na watoto, lakini tuna viongozi wetu wa dini. Unaona kabisa kwamba nikimfuata Sheikh Mziwanda nikamshirikisha hii changamoto, nitapata msaada mkubwa na tatizo lako litatatuliwa. Kulikoni kukaa kimya, unakaa na vitu vifuani, una withhold. Mwisho wa siku unaamua kutafuta kamba iliko, unaamua kwenda kujitundika na kukatisha uhai wako. Lakini umesahau aliyekukwaza ni mke. Sasa unaenda kuwaachia adha watoto ambao hawahusiki kabisa katika ule mgogoro ambao nyewe kama familia mnaupitia. Lakini nikazungumzia swala la ndoa. Katika ndoa ndiko kunakopatikana changamoto na migogoro mingi ambayo mwisho wa siku inaenda kutupelekea vitendo vya ukatili katika familia. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, ninawasihi sana tutafute namna sahihi ya kumaliza migogoro yetu ndani ya ndoa. Migogoro yetu ndani ya ndoa, ndani ya familia, waathirika wakubwa ni watoto ambao wao hawahusiki chochote. Kwa hiyo tafuta namna sahihi. Shehe hapa anatuuliza kwamba kwani huyo mwenza ulitafutiwa au ulitafuta mwenyewe? Kama ulimtafuta mwenyewe, maana yake ni kwamba ulishaangalia ukaona kwamba huyu anafaa kuwa mama bora wa watoto wangu, huyu anafaa kuwa baba bora wa watoto wangu. Kwa hiyo niko tayari kuingia katika kile kitanzi cha ndoa. Kwa hiyo tutafute namna sahihi ya kumaliza migogoro yetu ya ndoa ndani ya familia bila watoto, kwani wao ndo wanakuwa waathirika wakubwa. Baada ya wazazi kugombana, baba labda unaamua kuondoka kwenda kuanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo mama unavyomwacha na watoto, baadhi ya familia wanaanza kuwatuma watoto kama sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo tunakutana na watoto huku stendi, sokoni, wanauza mifuko, wanazungusha vibiashara vidogo vidogo. Ukimuuliza anasema mama amenituma ili tuweze kupata pesa ya familia. Kwa hiyo niwaombe tutafute namna sahihi na salama ya kutatua migogoro yetu ya kifamilia, ya ndoa, ili watoto wetu waweze kuwa salama. Ninaomba pia nikazungumzia swala zima la malezi na makuzi ya watoto wetu. Mashehe wangu hapa wameongea. Msingi bora wa malezi wa mtoto unaanza katika familia yako. Siku zote mtoto anajifunza kutoka kwa familia, kiwe kizuri au kibaya. Lakini tafiti zinatueleza kuwa mtoto anaanza kusikia anapokuwa tumboni kwa mama yake kwa umri wa miezi 3. Kwa hiyo mtoto anajua familia inazungumza lugha gani. Ni familia ya kumcha Mwenyezi Mungu, ni familia ya lugha ya matusi. Mtoto anajua ninaenda kuzaliwa kwenye familia gani. Kwa hiyo wazazi ni waombe tukaishi katika misingi ambayo mtoto atajifunza kitu kizuri. Mashehe wanatuambia hapa tupeleke watoto madrasa, yani tusijipendelee, tusijitazame sisi, tutazame na watoto. Peleka kwenye elimu dunia, lakini mpeleke mtoto madrasa ili akamjue Mwenyezi Mungu, kwa sababu huku ndiko atakakofundishwa hasa vitu vingi vya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini unyenyekevu, maadili na vitu vingine vya namna hiyo. Tofauti na kule darasani tunafundishwa tu kule, yani mambo ya dunia, kwamba ili uwe na maisha mazuri basi physics A, B na vitu vya namna hiyo, lakini swala la Mwenyezi Mungu kule ni nadra. Kwa hiyo tusiwe wa binafsi. Kuna madrasa za kina mama, za kina baba, lakini na watoto tuwaelekeze kwenda katika madrasa za kwao ili wakajifunze kumjua Mwenyezi Mungu. Na katika swala hilo la malezi, siku zote mtoto anajifunza kutoka kwa mzazi wake. Sheikh ametuambia hapa, haitakaa itokee kwamba mti unyooke alafu kivuli kipinde, au mti upinde alafu kivuli kinyooke. Ni sahihi. Unaongea nini nyie kama wazazi? Nini mnazungumza watoto wakiwa wanasikia? Familia yenu inazungumza namna gani? Siku moja nilipata tukio moja, mtoto wa miaka 3 akiwa ameletwa pale dawati na wanaharakati. Yule mtoto alikuwa amechomwa moto kwenye mdomo na mama yake mzazi. Amechukua kipande cha chuma akaweka kwenye jiko la mkaa, kikapata moto, akamchoma mdomoni. Mtoto amekuja mdomoni umevimba, kidonda ni kikubwa, analia. Nikaenda nikakamata mama mzazi nikamleta. Nikamwambia, hebu niambie, shida ni nini unajeruhi mtoto kiasi hichi? Ananiambia, afande nisamee. Nikamwambia nitakusamee, lakini niambie mtoto amekosea nini?
Anasema afande, mtoto ametukana tusi kubwa sana. Kwa hiyo nikapata na hasira, ndo nikaamua kufanya haya niliyoyafanya. Kwa hiyo tunarudi kule kwamba wazazi mnaongea nini? Mtoto wa miaka 3 tusi kubwa sana amelitoa wapi? Na nikamuuliza kama ameanza shule, anasema hapana, hajaanza shule. Kwa hiyo tusi kubwa amelitoa wapi? Ndani ya familia. Tusimung'unye, tusi amelitoa ndani ya familia. Kwa hiyo wazazi, lugha ya mawasiliano pale ndani inakuwa ni lugha ya matusi. Mtoto naye anaona hii ndiyo lugha sahihi katika hii familia ambayo ninaishi, naye anatukana. Kwa hiyo atakuja kujua kwamba ni vibaya hapo baadaye, lakini ameshachelewa. Samaki mkunje angali mbichi, akikauka hawezi kukunjika. Lakini pia sisi jeshi la polisi hatuko pale, jukumu letu kubwa ni ulinzi wa raia na mali zao. Sasa wazazi wenzangu, tunafeli katika swala la malezi. Yaani mzazi hutaki kusimama katika nafasi yako ya malezi ipasavyo, unaiachia jamii ile mtoto wako. Siku moja anakuja mwanamama mmoja, binti yake ni wa form 6. Ametoroka shule siku 4. Shuleni hayupo, nyumbani hayupo. Mama anakuja kumpata siku ya 5, anatuletea pale dawati. Afande samani, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia karibu. Afande, naomba msaada wako. Huyu ni binti yangu na yuko form 6, anatarajiwa kufanya mtihani wa form 6 mwakani. Lakini ametoroka shule siku 4, leo ya 5 ndo tunampata. Kwa hiyo mama unasemaje? Sasa tafadhali naomba mnisaidie kumtisha. Takbir. Hivi jeshi la polisi kazi yetu ni kutisha watoto wenu wahalifu? Kwa hiyo mzazi anasema afande nisaidie kumtisha. Jamani, sio kazi yetu. Sisi hatuko pale kwa ajili ya kumtisha mtoto wako ambaye wewe mzazi umefeli katika malezi. Waswahili wanasema wewe kama umeshindwa kusimama katika nafasi yako ya malezi ipasavyo na mtoto wako akawa ni sehemu ya wahalifu, pambana na hali yako. Usitugombanishe na mtoto wako kwamba twende kule polisi, polisi mtisheni mtoto wangu. Sisi sio jukumu letu kutisha mtoto wako. Jukumu letu ni kusimamia haki. Mtoto amebakwa, tutasimama na hilo mpaka haki ikatendeke. Lakini katika hilo swala la malezi, wazazi tuache kuangalia matokeo ya mtoto darasani. Tumekuwa tukifurahishwa na division 1 na daraja A, lakini maadili yake yakoje? Yaani unaona ni sifa kabisa, mtoto wangu amemaliza sijui scholastica, ana division 1 ya single digit. Maadili yake yakoje? Division 1 inaenda sambamba na maadili yake? Au unafurahia tu division 1 lakini maadili ni zero? Kwa hiyo tusipende kufurahia matokeo ya mtoto, bali tukaangalie na nidhamu yake. Lakini mambo makuu matatu ambayo naomba nikushirikishe kama mzazi. Jambo la kwanza, fundisha mtoto kichwa chake. Mpe mtoto maarifa. Peleka mtoto shule kulingana na kipato chako. Usishindane, jirani yangu amepeleka mtoto shule ya kupanda basi la njano, ndani ni vurugu mechi na baba, na mimi nataka shule ile ambayo mtoto wa fulani anasoma. Lakini umesahau kila mmoja ana kipato chake. Mume wa mwenzio ana kipato chake na wa kwako pia. Kwa hiyo mpeleke mtoto kwenye shule kulingana na kipato chako. Lakini kitu cha pili, fundisha mtoto moyo wake, mpe maadili. Ninaungana na viongozi wangu, peleka mtoto madrasa ajue kumcha Mwenyezi Mungu. Kitu cha tatu, fundisha mtoto mikono yake. Mpe mtoto majukumu kulingana na umri wake. Wazazi tuna tabia hatutaki kutuma watoto kazi. Tena kwa wale ambao ndani tuna wasaidizi, house girl, house boy, ndo basi. Mtoto anamaliza darasa la 6 hawezi kujitegemea. Hajui kufua hata nguo yake ya ndani. Anaingia kuoga, anatoa nguo zote, anamwaga hapo, anajua kuna house boy atapita. Fundisha mtoto majukumu. Usipomfundisha leo, kesho anaenda kuwa mzigo na utakayetukana ni wewe. Sio kosa lako, ni kosa la babako na mamako, hawakukulea vizuri. Lakini nipende kuambia pia jeshi la polisi, tuna kampeni yetu imezinduliwa, inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Kampeni ilianzishwa na makao makuu ya jeshi la polisi, lakini pia ikaenda na mikoani kote, na si mkoa wa Kilimanjaro. Tulishaizindua tarehe 12 mwezi wa 10. Mheshimiwa mgeni rasmi tulikualika, lakini ulikuwa Mwanza katika jukumu la kuzima mwenge.
Kampeni yetu inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, na walengwa wa kampeni hii ni watoto wetu wa kidato cha tano, wanafunzi wa chuo kikuu na chuo cha kati mwaka wa kwanza, na mwakani insha Allah wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo kampeni hii inaendelea kuwapitia mashuleni kwa ajili ya kuwapa elimu ili waweze kupambana na kujizuia na vitendo vya ukatili, kwamba mtoto ametoka nyumbani akiwa katika maadili mema asiende kuharibika katika jamii mpya ambayo anaenda kuishi. Kwa kumalizia, ninaomba niseme tuongee leo, tukiongea kesho tutakuwa tumechelewa. Wakati wa kuongea ni sasa, wakati wa kutengeneza familia zetu na watoto wetu ni sasa, ili kesho tuweze kuwa na viongozi bora. Kilimanjaro bila ukatili inawezekana. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mheshimiwa Afande, MC wako nilivyosimama sio kama alikuwa maneno hayaniingii. Nilikuwa niko karibu karibu ili kupata picha yako, kwa sababu shughuli yetu iko live. Dunia nzima wanatutizama kupitia MAKIR Online TV, Riyadh TV Online, Babdeo Milad TV Online na Saimu Gwao TV. Kwa hiyo maneno haya ambayo umeambatana na mashekh kuyafatiza kwa namna iliyokuwa nzuri, tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akubarikini jeshi la polisi. Tusemeni amin. Na ule ukarimu wenu wa kutoa lifti kwa maustadhi uendelee.